Leo tuna jambo la muhimu sana ambalo tunataka kulizungumzia, na leo tunataka kujibu swali. Swali hili linauliza, why we get sick and become weak? Kwa nini tunaugua na tunakuwa dhaifu? Fuatilia kwa umakini sana. Mimi ni Joseph Mloka, nawasaidia wagonjwa wa kisukari kuweza kudhibiti sukari pamoja na changamoto zote za mgonjwa wa kisukari. Hiyo unayoiona ndio namba yangu ya simu. Fuatilia kwa umakini sana ili tuweze kuzungumza na kuweza kujua kwa nini tunaugua na kwa nini tunakuwa dhaifu. Lazima tuanzie hapa, origin of life. Je, mwanzo wa maisha ni nini? Mwanzo wa uzima wako ni nini? Swali la kwanza lazima tujiulize, what is our origin? Nini chanzo cha maisha? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili la kujiuliza, what happened when the original get destroyed? Nini kitatokea endapo chanzo cha maisha kitaharibiwa? Tukiweza kujibu maswali haya, tutapata nafasi ya kuweza kujua kwa nini tunaugua na kwa nini tunakuwa dhaifu. Na bila shaka tukijua sababu, tutakuwa tunajua nini cha kufanya ili kuweza kuondoa tatizo. Tuanze kwenye chanzo ama asili ya maisha, asili ya uhai. What is your origin? Asili ni nini? Chanzo cha binadamu kwa maana ya mpaka mtu anakuja kuzaliwa, chanzo chake ni mbegu ya baba. Hiyo ambayo unaona kwenye skrini yako, hiyo ni mbegu ya baba. Mbegu ya baba inakutana na yai la mama. Mchakato huu tunauita fertilization, utungishaji wa mimba. Baada ya kutungishwa kwa mimba, fertilization inachukua mpaka inakamilika kupata kiumbe kamili. Mchakato ule unachukua miezi 9 katika hali ya kawaida mpaka unapatikana kiumbe aliyekamilika. Wewe ambao unasikiliza, mpaka unakuja kupatikana ni baada ya miezi 9 ya mchakato mzima wa fertilization na mpaka kiumbe kikakua kikaja kuzaliwa. Swali la kujiuliza, mbegu ya baba ni nini? Mbegu ya baba tunaita sperm cell. Ni seli ya kutoka kwa baba inayoenda kwa mama. Kwa mama inaenda kukutana na nini? Inaenda kukutana na yai la mama ambao tunaliita egg cell. Aha, kwa hiyo kumbe kama tungesema chanzo cha uzima wa binadamu ni nini? Ni muunganiko wa seli kutoka kwa mbegu za baba na seli kutoka kwenye yai la mama likatengeneza kiumbe aliyekamilika ambaye ni wewe. Aha, kumbe tungeweka hitimisho ama conclusion, tungesema kwamba seli is origin of life. Seli ndiyo msingi wa maisha. Ndiyo maana hata enzi hizo za shuleni tulifundishwa tukaambiwa seli ndiyo msingi wa maisha, is the basic unit of life. Kumbe maana yake ni kwamba kila kitu ambacho kipo kwenye mwili wa binadamu sasa hivi unanisikiliza, una mfupa, una sikio, una moyo unadunda, una figo, una ini, lakini vitu hivyo havikuwepo pale mwanzoni. Vitu hivi vyote havikuwepo pale awali. Ilianza seli ya baba ikakutana na yai la mama na baadaye akapatikana kiumbe kamili. Maanake vingine vyote, mfupa, macho, sikio, kila kitu ambacho uko nacho, ngozi, vilikuja kuzaliwa baadaye, vikatengenezwa baadaye, lakini msingi wake ni nini? Ni cell. Hebu tutazame sehemu mbalimbali za mwili. Unaweza kuona hapo kuna pancreas cell, yani kongosho nalo limetengenezwa na cell ambayo ni cell za kongosho. Moyo ambao unadunda umetengenezwa na misuli ya moyo inaitwa cardiac muscles, lakini misuli hiyo ya moyo imetengenezwa na cells zinaitwa cardiac muscle cells. Damu yenyewe ina blood cells, kuna chembe nyekundu, kuna chembe nyeupe za damu. Lakini pia kwenye pafu lenyewe kuna cells zinaitwa lung cells. Lakini vile vile kwenye figo kuna kidney cells. Misuli yako ulionayo imetengenezwa na cells zinaitwa muscle cells. Hadi ubongo ulionao ambao unakusaidia kutafsiri, kuelewa, kufanya kazi, kucontrol mwili umetengenezwa na cells zinaitwa brain cells. Ini ambayo linafanya kazi kubwa sana mwilini na limetengenezwa na cell ambayo zinaitwa liver cells. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba mwili wa binadamu katika kila sehemu yake umetengenezwa na cells. Lakini pia kuna nervous cells. Ukijichoma na msumari, si ndio? Ama ukikanyaga moto, si ndio? Unapata taarifa kwamba nimekanyaga moto. Kwa nini? Kwa sababu umepewa taarifa na nervous cells kwamba hapa kuna kitu kimekuchoma, hapa kuna kitu kimekuunguza. Hivi jaribu kuwaza, vipi kama seli zako za nerves zinazoleta mawasiliano kutoka sehemu mbalimbali za mwili zikifa?
Si ndio? Hiyo inaweza ikatokea ukajikuta umejichoma usijue, ukajikuta umekanyaga moto usijue, inawezekana kiatu kikakuvuka usifahamu. Na hiyo inatokea sana kwa wagonjwa wa kisukari ambao wapo kwenye hali iliyokomaa zaidi, wanakuwa na shida ya ganzi. Anaweza akavuka kiatu asijue, anaweza akatembea peku asijue. Shida ya ganzi maanake hakuna mawasiliano mazuri ya mfumo wa nerves ya kutuma taarifa. Lakini hizo nerves zimetengenezwa na nini? Zimetengenezwa na cells, tunaziita nervous cells. Sasa swali la kujiuliza, aha, kumbe mpaka sasa tumejua msingi wa maisha ya binadamu yalitokana na cells, na kila kitu kilichopo kwenye mwili wa binadamu kimetokana na cells. Swali, je, what will happen if a specific cells die? Nini kitatokea kama seli fulani katika sehemu fulani ya mwili ikifa? Jaribu kuwaza seli ambazo zimetengeneza ubongo zikifa, nini kitatokea? Jaribu kuwaza seli ambazo zimetumika kutengeneza misuli ya moyo zikifa, nini kitatokea? Jaribu kuwaza seli ambazo zimetumika kutengeneza figo zikapoteza uwezo, nini kitatokea? Jaribu kuwaza kama seli zilizotumika kutengeneza mbegu ya mwanaume ili iweze kuzalisha zikifa, nini kitatokea? Na vile vile seli zilizotumika kutengeneza yai la mama ili aweze kushika ujauzito likiharibika, nini kitatokea? Hebu tuangalie hapa kwa umakini. Hivi ndio jinsi inavyokuwa. This is how it works. Cha kwanza kabisa, msingi wa maisha ni cells. Seli hizi zikiungana pamoja zinatengeneza kitu kinachoitwa tissues. Tissue hizi zikiungana pamoja zinatengeneza kitu kinachoitwa organs, organs mbalimbali za kwenye mwili. Organ hizi zikiungana zinatengeneza kitu kinachoitwa system, yani mifumo ya mwili, mfumo wa upumuaji, mfumo wa hewa, mfumo wa chakula, mfumo wa uzazi. Mifumo mingi ya mwilini imetokana na muunganiko wa organs mbalimbali. Hii mifumo kwa pamoja inatengeneza mwili uliokamilika. Kama namna unavyoona, huo ni mwili kamili. Aha, kumbe kwenye mwili wa binadamu kila sehemu ambayo unaiona imetokana na seli zikaungana zikatengeneza tissue, tissue zikaleta organ, organ system, na system ikatengeneza mwili kamili. Swali, nini kitatokea kama seli zikifa? Tufanye sasa seli zimekufa kama unavyoona hapo kwenye X. Kwa vile seli zikifa, maana yake tissue ambazo zimetengenezwa na seli nazo zitafanyaje? Zitakufa. Organ ambazo zimetengenezwa na tissue nazo zitafanyaje? Zitakufa. System ambazo zimetengenezwa na organ nazo zitafanyaje? Zitakufa. Mwili ambao ni mkusanyiko wa system mbalimbali nao utafanyaje? Utakufa. Mwisho wa siku mwili mzima utakufa. Kumbe sasa kama seli iliyotumika kutengeneza sehemu fulani, kiungo maalum cha mwili ina shida, basi maana yake ni kwamba sehemu hiyo itakuwa na tatizo. Sasa wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, naomba nikuulize, tatizo lako ni nini? Una shida gani kwenye mwili wako? Una shida kwenye figo? Una shida ya moyo? Una shida ya memory inapotea? Una shida kwenye ngozi? Una shida ya mifupa? Una shida ya ganzi? Elewa kuna shida kwenye seli zilizohusika kwenye eneo linalokupa matatizo. Wagonjwa wa kisukari ambao wapo kwenye darasa langu wanajua kabisa, tunafahamu mpaka mgonjwa wa kisukari especially wenye diabetes type 2 anapata kisukari baada ya seli kutengeneza kitu kinachoitwa insulin resistance. Lakini hata mwenye kisukari type 1 ni baada ya seli zinazoitwa beta cells zinapokuwa zinashindwa kuzalisha insulin. Kwa kumbe origin hasa changamoto tunapoizungumzia tunagusa nini? Tunagusa kwenye seli. Kila ambacho kinakusumbua kwenye mwili wako ujue seli zilizohusika kutengeneza kitu hicho zimeharibiwa. Ngozi yako ina mikunjo, ngozi yako imeharibika, basi ujue seli zilizotumika kutengeneza ngozi zina shida. Swali la kujiuliza, je, ni kitu gani huwa kinaharibu seli? Tusipojua mchawi ni nani, tutapigana vita tusiyoijua. Watu wengi sana wanahangaika, wanatafuta majibu ya matatizo yao, lakini huwa hawajui kwa nini wamekuwa na tatizo. Na ndio maana mimi kwenye madarasa yangu na kwenye AfyaCheck mara zote huwa tunapenda kuangalia chanzo cha tatizo. Je, nini huharibu seli? Kinachoharibu seli zako ni kitu kinachoitwa free radicals. Hizo unazoziona hapo zimeandikwa free radical ndizo ambazo huharibu seli zako. Inawezekana neno free radical ni msamiati usiofahamu, lakini nakwambia hivi unavyonisikiliza, inawezekana tayari upo kwenye mazingira yenye free radical. Free radical ni nini? Free radical ni aina ya kemikali, aina ya molecule katika lugha rahisi, yani katika lugha rahisi ambayo utaielewa, ambazo zikiingia kwenye mwili huharibu utendaji kazi wa cell. Hiyo ndio kazi yake, ndio tunaziita free radical. Ziko highly reactive. Sitaki kwenda kwenye chemistry, nataka uelewe katika lugha ya kawaida kabisa.
na zinakuwa kwenye mazingira yetu. Hiyo picha unayoiona kwenye screen yako, nimetolea mfano wa nyanya iliyo nzima na seli iliyo nzima. Kwa hiyo juu ni nyanya nzima na chini ni seli nzima. Seli ikiwa nzima inafanana na nyanya iliyo safi kabisa, haijaanza kuharibika. Ikianza kuingiwa na free radical, nyanya inaanza kuharibika. Mfano wa nyanya uhamishe kwenye seli, seli inaanza kuharibika, manake inapoteza shape na inapoteza ule ubora wake na utendaji kazi wake unavyotakiwa. Hizi free radicals zikizidi zinasababisha kitu kinachoitwa oxidation. Inaharibu kabisa seli na seli inashindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Na kadri muda unaozidi kwenda, seli hizi zinakufa. Tatizo ni moja. Free radical akishaharibu seli, ana tabia ya kuambukiza ule uharibifu kwenye seli nyingine nyingi sana. Ndio maana narudia tena kwenye wagonjwa wa kisukari huwa nawafundisha nawaambia kwamba mtu akishapata kisukari akiwa na kidonda kinachelewa kupona mapema sana, na mara nyingi kile kidonda huendelea kukua na kusogea sehemu nyingine, kwa vile seli zikishaanza kuharibiwa, zile seli zilizoko maeneo ya karibu nazo zina chansi kubwa ya kuzidi kuharibiwa na kukuza lile tatizo likawa kubwa zaidi. Ndio maana wengine wanakatwa baadhi ya viungo ili kuepusha athari isiwe kubwa. Sasa hizi free radical kazi yake zikiingia kwenye mwili, lugha rahisi tu ni kwenda kutafuta cell na kuiharibu, kwa sababu yenyewe inatafuta cells ili ifanye destruction. Ina hari fulani ambayo ikikutana na seli itaenda kuiharibu. Jaribu kuwaza vipi hizi free radical zikienda kuharibu kwenye mishipa inayopitisha damu, inaweza kusababisha tatizo la atherosclerosis, tatizo ambalo linasababisha mafuta kuziba kwenye mishipa ya damu na damu kupita kwa shida. Na hii imeleta changamoto ya magonjwa mengi sana, ikiwepo stroke, magonjwa ya moyo, pressure, zimekuwa shida nyingi sana zinazoletwa na atherosclerosis. Sasa ni vizuri kufahamu. Unaniambia Joseph, mimi nimeshajua tayari ni free radical, lakini sijui hizi free radical mimi nakutana nazo vipi, sifahamu. Nataka ujue chanzo cha free radical, nini source ya free radical. Sasa baada ya kuona source hizo unazoziona hapo kwenye screen yako ni source za free radical, nitazungumza moja baada ya nyingine, alafu niambie ipi ambayo wewe unaikwepa kwenye mazingira yako. Cha kwanza, UV rays, mwanga mkali wa jua. Ndio maana unashauriwa usikae kwenye jua kali, lakini kwa sababu ya pirika za maisha, utafutaji, wengine majukumu ya kazi yanakufanya ukae juani, huna namna. Unapojichoma juani unapata free radical. Lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa pollutant and toxins, vichafuzi vya hali ya hewa na sumu mbalimbali. Kuna sumu zinapatikana kwenye vinywaji, kwenye madawa, kuna baadhi ya vitu tunatumia vina sumu mbalimbali. Kuna pollutant, vichafuzi vinavyotoka kwenye viwanda, mazingira, vinachafua hali ya hewa, hivyo pia vinazalisha free radical. Na hii hewa ndio ambayo tunavuta kila siku, na huenda ndio ambayo unavuta wakati huu unanisikiliza. Lakini pia kuna pesticide and herbicide. Pesticides and herbicide. Pesticide ni dawa za kuulia wadudu. Huenda nyumbani una dawa ya kuulia mbu, una dawa ya kuulia nzi, unapuliza, ile ina produce free radical, na nadhani mnazijua. Ukitumia dawa hizo huwezi ukakaa ndani kwa sababu ya harufu, basi inazalisha free radical. Kuna dawa za kuulia wadudu shambani, herbicides, ili mimea ikue vizuri, lakini nazo zinazalisha free radical, ambayo mimea hiyo baadhi ya mboga ndio ambayo tunazitumia kwenye maisha ya kila siku. Lakini kuna obesity, mtu mwenye unene kupita kiasi anazalisha free radicals nyingi kwenye mwili wake kuliko mtu wa kawaida. Lakini pia kuna smoke, uvutaji wa sigara. Yaani kama mtu unavuta sigara, ningekushauri tengeneza tabia ya kuiacha. Lakini bahati mbaya ni kwamba kuna wengine sio wavutaji wa sigara wa moja kwa moja, tunaita passive smoker. Yaani wewe unanisikiliza, najua moshi wa sigara unaufahamu. Umeufahamu vipi? Si ushawahi kuuvuta? Huenda hujauvuta kwa sababu umenunua sigara, lakini kwa sababu uliwahi kukaa karibu na mvuta sigara, au pengine upo kwenye mazingira ambayo uzalishaji wa sigara unafanyika. Lack of sleep, kukosa usingizi. Kuna watu wanaingia kitandani saa 6, anapata usingizi saa 10 alfajiri. Kama una shida hiyo, unazalisha free radical. Lakini pia kuna chronic inflammation, vimbe mbalimbali kwenye mwili, mara uvimbe, mara nini, zinazalisha free radical. Poor diet, nimeshaelezea hii sana kwenye madarasa yangu. Ulaji mbaya, ulaji mbaya, watu wengi sana wanakula ili mradi kushiba, lakini hawapati nutrients za muhimu, unasababisha free radical. Lakini pia kuna ozone, yani tabaka la ozone la kule juu likiharibika, basi mwanga wa jua unatuchoma zaidi na unazalisha free radical. Sio hivyo tu, kuna processed food, vyakula vya kusindikwa. Siku hizi watu hawali tena vyakula vya asili, vyakula vingi ni vya kusindikwa ambao ndani yake vina kemikali ambazo hizo zinazalisha free radical. Sio hivyo tu, kuna emotional stress, msongo mkubwa wa mawazo. Kama unakuwa na deep sorrow, una mawazo kupita kiasi, unazalisha free radical. Car exhaust, Moshi unaotoka kwenye magari na vyombo vya usafiri. Naomba nikuulize, inawezekana unasafiri kila siku, unatoka kazini kurudi nyumbani, nyumbani kwenda kazini, unapanda vyombo vya usafiri, labda una gari yako binafsi, lakini bado upo kwenye moshi wa pikipiki, magari, vyombo vingi vya usafiri kila siku. Lakini vile vile kuna radiation, mionzi. Sasa kwenye hili somo la mionzi ndio ambalo huwezi kulikwepa. Mionzi ya jua, mionzi ya minara ya simu. Najua sasa hivi utakuwa unanisikiliza aidha kwa kutumia simu ama kwa laptop. Kuna mionzi hapo ulipo. Radio, TV nyumbani zina mionzi. Hakuna namna unaweza kukimbia radiation. Zipo kwenye mazingira yanayotuzunguka kila siku. Lakini kingine kinaitwa metabolism. Metabolism ni ufanyaji kazi wa mwili wenyewe. Yaani mwili wenyewe unaofanya kazi ndani yake unazalisha free radical. Lakini pia kuna physical stress kulingana na kazi, majukumu unayofanya, mwili unachoka. Ule uchovu ambao unaupatia mwili kila siku unasababisha kuzaliwa kwa free radical. Lakini pia kuna matumizi ya pombe, alcohol. Kama ni mtumiaji wa pombe, basi ujue unachukua free radical zinatengenezwa kwenye mwili wako. Swali ambalo ningependa kukuuliza, je, mimi na wewe kwa sababu hizi ambazo nimezitaja tunaweza kukimbia free radical? Jibu ni hapana. Maana yake kumbe kila siku unachukua free radical ambazo zinaharibu chembe chembe hai za mwili. Sasa je, kama kila siku unachukua vitu vinavyoharibu chembe chembe hai za mwili, na maana yake zinaharibu kinga ya mwili, na maana yake zinaweza kukufanya kuwa mgonjwa na kuwa dhaifu na kuugua, maana yake unachukua vitu hivi kwenye maisha ya kila siku. Swali, je, unatakiwa kufanya nini ili kuweza kudhibiti tatizo? Unatakiwa kufanya nini ili kuweza kudhibiti tatizo? Unachotakiwa kufanya ni kupata kitu kinachoitwa antioxidant. Antioxidant ni nini? Joseph, please explain to me. Hizi antioxidant ni kitu gani hiki? Antioxidant. Antioxidant ni vitu maalum ambavyo vikiingia kwenye mwili wa binadamu unaenda kusaidia mwili uweze ukapambana na free radical na kwenda kuzisaidia seli zenye shida zirudi kwenye hali ya kawaida. Naomba utazame kwenye klipu fupi ya video ambayo utaitazama hapa mbele. Klipu hii itaonyesha vitu viwili. Itaonyesha namna free radical zinavyoharibu seli, zinavyoenda kuharibu seli. Free radical utaziona kwa alama nyekundu kama nyekundu fulani, alafu utaona kitu kinachoitwa antioxidant zinavyoenda kusaidia seli ziweze kuwa vizuri. Antioxidant utaziona zikionekana kwa alama ya kijani. Tazama klipu fupi ya video. Sasa tunaenda kutazama ndani kabisa kwenye cell. Hizo ni tissue ikiwa nzima. Kwa tunaenda ndani kabisa, inaenda kuzoom, na hiyo ni cell membrane kwa ukaribu kabisa wa cell. Na ndani kwenye cell membrane kunakuwa na molecule mbalimbali ambazo zimetumika kutengeneza cell. Na hizi molecule kama unavyoona hapo zimeshikana kwa bond ambayo tunaita chemical bond. Sasa hii chemical bond imetengenezwa ama imeshikwa na electrons ili iweze kuwa imara. Kuna kipindi inatokea hii bondi au mshikamano huu unavunjika, na unavunjika baada ya oxidation process, na hivyo kutengeneza kitu kinachoitwa free radical. Kinazaliwa kitu kipya free radical, hicho ambacho unakiona chekundu, hiyo ni free radical. Sasa hapa zimeelezwa sababu, na nimeshazielezea sababu ambazo zinaweza kusababisha kutengenezwa kwa free radical ama oxidation. Kwa mfano ulaji mbaya, uchafuzi wa mazingira, madawa, mionzi, msongo wa mawazo, unaweza kupata injury, umri pia kuzeeka, infection. Hizi ni baadhi tu na zinaleta maradhi mengi. Sasa hii free nyekundu unayoiona inaingia ndani zaidi kwenda kuzikuta molecule zingine, na ikikutana na molecule zingine inaziambukiza. Kama hiyo umeiona imeambukizwa, inazidi kuingia ndani ya cell, na yenyewe ikikutana na molecule ambayo ilikuwa ni nzima ya seli inaenda kuiambukiza tena. Kwa ina maana kadri muda unavyozidi kwenda, umeona hizo ni molecule ambazo zilikuwa nzima, free radical ambayo ni hiyo nyekundu ikishaingia inaenda kuambukiza zile molecule nyingine zilizoko ndani ya cell. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda, molecule nyingi za seli zinaanza kugeuka zinakuwa free radical. Hiyo hali inasababisha kuibadilisha ile seli nzima ambayo iliathiriwa nayo inakuwa imeharibika. Ndio maana unaona hiyo rangi nyekundu. Na zile ambazo zimeharibika sasa, ndio maana niliwahi kuelezea zile zilizoharibika zina tabia ya kuweza kuathiri zilizoko jirani.
Kama unavyoona ilianza seli moja ambayo ilikuwa imeharibika, lakini kadri muda unavyozidi kwenda inaharibu na seli zingine zilizokuwa eneo lile. Kwa hiyo mtu unajikuta tatizo linazidi kuwa kubwa na seli nyingi zinazidi kufa, na maanake athari inazidi kuwa kubwa zaidi. Sasa ili kuweza kutatua tatizo hilo, tunahitaji kitu kinachoitwa antioxidant. Hapa zimeelezewa antioxidant nyingi, lakini kwa mfano vitamins, vitamin C, vitamin E, kuna madini kama zinc, vitamin B ni baadhi ya mifano. Kuna resveratrol inaleta hizo antioxidant. Hiyo ambayo unaiona ni ya kijani. Kwa antioxidant hiyo ya kijani unayoiona tizo ambayo lilitengenezwa na kitu kinachoitwa free radical. Antioxidant kwenye sehemu iliyoathiriwa ya seli zinapitishwa kupitia mirija ya damu, yani damu ndio inasafirisha kama jinsi unavyoona inapita kwenye damu. Ndio maana tukasema lazima tuende moyo kwa sababu unasukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili na unapeleka nutrient za muhimu pamoja na hizi antioxidant. Hizo ambazo unaziona kama za kijani ndio antioxidant zinaenda kwenye ile seli ambayo tayari haribiwa. Zinavyoingia ndani kwenye ile seli zinaenda kutatua tatizo ndani. Unaona tuna zoom kwenda ndani kabisa, ili kwenda kutatua tatizo la free radical ambazo zilitengenezwa. Hiyo ni free radical. Sasa inaenda kukutana na antioxidant ya kijani. Antioxidant ya kijani inaenda kutatua shida iliyotengenezwa baada ya kutengeneza oxidation. Hivyo inaibadilisha ile free radical ya mwanzo inakuwa kijani, maanake imerudi kwenye hali ya kawaida. Itaenda kukutana tena na nyingine, inaibadilisha kama unavyoona. Ingia ndani itakwenda kukutana na zile ambazo zilikuwa awali. Ikiingia inaenda kubadilisha zote zile antioxidants zinaenda kubadilisha na hatimaye kuweza kuondoa ile shida iliyotengenezwa na free radical. Katika lugha nyingine inaenda kuifanya iweze kuwa na afya tena, seli iweze kuwa nzima tena, seli iweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa ikisharudi kwenye hali ya kawaida, ile seli ambayo ilikuwa imeharibika kurudi kwenye hali ya kawaida. Ni kama imezirejesha kwenye uzima wake wa kawaida, na hivyo zinazisaidia na zile za pembeni ziweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Hiyo kwa sababu tunaingiza free radical kila siku kwenye maisha yetu, tunahitaji antioxidant kila siku. Hivyo hivyo. Sasa swali lako litakuwa, je, mimi nawasaidiaje wagonjwa wangu? Na je, unatakiwa kufanya nini ili uweze kuzipata hizi antioxidant? Recommendation. Kulingana na pendekezo la Shirika la Afya Duniani linasema wazi, ili mtu apate antioxidant za kutosha, anatakiwa kupata mboga mboga na matunda kila siku. Na Shirika la Afya Duniani linapendekeza upate matunda aina 5 na mboga mboga za aina 5 kila siku. At least 5 serving of fruits and 5 serving of vegetable. Matunda aina 5, mboga aina 5. Lakini swali la kujiuliza, je, ni wangapi wanapata matunda ya aina 5, matunda kamili na mboga mboga aina 5 tofauti kila siku? Sijui kuhusiana na wewe ambao unanisikiliza. Lakini kama huwezi kupata matunda aina 5 na mboga mboga za aina 5, maana yake mwili wako unakosa virutubisho muhimu. Maana yake mwili wako unakosa antioxidants zinazohitajika kwa ajili ya kwenda kupambana na free radical ambazo unazipata kila siku. Kwa vile free radical unazipata kila siku, inabidi antioxidant pia upate kila siku. Ukizembea ukashindwa kupata antioxidant kila siku, maana yake itafikia kipindi kiwango cha free radical kitazidi cell na seli zitazidiwa, utaanza kuugua. Hivyo Shirika la Afya linapendekeza mtu pia kama hawezi kupata mboga mboga na matunda kila siku, apate kitu kinachoitwa dietary supplement. Dietary supplement ni nini? Hivi vinaitwa virutubisho lishe. Huenda sio jambo geni sana, ushawahi kusikia kuhusiana na virutubisho lishe, lakini hujawahi kuzingatia. Kuanzia sasa nataka uzingatie sana dietary supplement. Dietary supplement zikoje? Kama unavyoona kwenye skrini yako, huu ni mchanganyiko wa virutubisho asilia vilivyotengenezwa katika kiwango maalum kwa ajili ya mahitaji ya seli tu. Ziipe seli antioxidant, kwa sababu kwenye mlo wako huwa upati mboga mboga na matunda kila siku 5 angalau kwa siku consistently. Hivyo antioxidant zinazotoka kwenye dietary supplement zinaenda kusaidia kukupa kile unachokikosa. Labda nikwambie dietary supplement ni nini? Dietary supplement is a manufactured product intended to supplement the diet when taken by mouth as a pill, capsules, tablet or liquid. Kwamba ni kitu kilichotengenezwa Chenye lengo la kuongezea. Kusupplement ni kuongezea pale ambapo mwili wako una mapungufu kwenye mlo unaopata kila siku. Hizi dietary zinaweza kuwa katika mfumo wa vidonge, zinaweza kuwa katika mfumo wa kinywaji maalum ambacho unazitumia kwa ajili ya faida zako za kiafya. Na hizi mara nyingi zinakuwa na nini? Zina vitamins, zina madini, zina herbs, dawa asilia, zina essential fatty acid, zina amino acid, zina enzyme, vimeng'enya chakula, pamoja na virutubisho maalum ambavyo mwili wako unavihitaji, hasa hasa antioxidant za kutosha ambazo mwili wako unazihitaji. Kumbuka, kila siku, hata hivyo unavyonisikiliza, unaingiza free radical kwenye mwili wako. Hivyo leo pia unatakiwa kupata antioxidant. Je, unafanya hivyo kila siku? Sasa je, mimi my client VIP, sio watu wote ambao huwa nawahudumia kwa kweli, lazima niwe mkweli. Wagonjwa wangu au watu maalum nao wahudumia, wengine sio wagonjwa lakini wanaelewa hii elimu. Very special VIP client huwa nawapatia nini ili kuhakikisha wanakuwa vizuri? Hata mimi mwenyewe nahakikisha nakuwa vizuri. Nawapatia a very special dietary supplement inaitwa C24/7. Inawezekana ushawahi kusikia, inawezekana ushawahi kuona, au pengine ni mara yako ya kwanza. Hii imekuwa na msaada mkubwa sana kwa my special client. Inafanya nini C24/7? Sikiliza. Jambo la kwanza, inafanya cellular protection, kulinda seli zako. Very number one responsibility. Kazi ya pili, inafanya cellular immunity, kuongeza kinga ya seli iweze kuwa vizuri. Lakini kazi ya tatu, inafanya cellular energizer, kuongeza nguvu kwenye cell, cell iweze kuwa na energy. Lakini pia inafanya kazi ya cellular enhancement. Ku-enhance ni kuweza kuzirudisha zile seli zilizokwisha kupoteza uwezo na nguvu zake. Lakini vile vile inafanya cellular longevity, kufanya seli ziweze kuishi muda mrefu, zisife mapema. Sio hivyo tu, inafanya cellular nourishment. Nourishment ni kunawirisha seli ziweze kuwa na afya. Kitu pekee ninachokizungumza hapa ni seli, kwa sababu tumegundua kwamba seli ndio msingi wa maisha. Kwa hiyo C24/7 inaenda kugusa seli tu. Lakini sio hivyo tu, inaenda kufanya kitu kinachoitwa cardio protection. Kwa nini? Cardio ni moyo, kulinda moyo. Kwa vile moyo ndio unaosukuma damu, na hizi antioxidant ziweze kufika sehemu mbalimbali za mwili, lazima damu iweze kufika sehemu zote za mwili. Kwa hiyo inaenda kulinda moyo ili moyo ufanye kazi zake inavyotakiwa. Lakini sio hivyo tu, inaenda kufanya cancer protection. Inaenda kuzilinda seli za mwili zisiweze kushambuliwa na changamoto ya kansa. Unajua siku hizi kumekuwa na kansa ya kila aina, hivi inaenda kutoa ulinzi ili mwili uweze kuwa salama. Naomba nisikilize vizuri. C24/7 inavyoingia kwenye mwili wa binadamu, inachotafuta ni kitu kimoja tu, inatafuta cell. Kwa nini? Inafahamu kwamba seli ndani yake huwa inashambuliwa na free radical, hivyo kazi yake ni kwenda kuprovide ulinzi kwa ajili ya seli na antioxidant za kwenda kupambana na free radical ili seli ziweze kuwa salama. Na hii inawezekana kwa sababu kwenye C24/7 kuna vitu maalum vinaitwa phytonutrient, ziko 22,000 ambazo zinatoa kiwango cha kutosha kinachohitajika na seli cha antioxidant kila siku. Kwa kila siku ambayo unachukua free radical kwenye mazingira ambayo zinaharibu seli, kila siku C24/7 inaenda kusaidia seli ziweze kupata antioxidant inavyotakiwa. Sasa kwa sababu tumejua kwamba mwili wetu wote umetengenezwa na cell, kila ambacho uko nacho kimetokana na cell, maana yake unavyotumia C24/7 unalinda kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye unyayo, kila kitu, kwa sababu kila ambacho unakiona kwenye mwili wako kimetokana na matokeo ya cell. Kama uweze kupata matunda matano, angalau matano kwa siku, matunda kamili yaliyokamilika, yaliyoandaliwa vizuri, sio kumenya maganda na kula ile fresh, matunda aina tano, na huwezi kupata mboga mboga tofauti tofauti za aina tano kila siku, unatakiwa kupata angalau kapsule moja ya C24/7 kila siku ili kuhakikisha maisha yako yanalindwa, seli zako zinalindwa. Labda unasema naipataje? Kama nilivyosema, sio watu wote wanaifahamu na sio watu wote wanaitumia. Hii ni kwa watu wachache. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa kupiga simu ama kutuma message kwa namba ambayo unaiona kwenye skrini yako ya 0789 79 20 13. Lakini nina angalizo kabla hujanipigia.
Full package ya antioxidant ambayo unahitaji kuitumia kwa ajili ya ulinzi wa mwili, na kuna wengine tayari ni wagonjwa wanataka kutumia, ina gharama kubwa sana. Gharama yake ni shilingi 122,500. Kwa kabla hujawasiliana na mimi, naomba ulifahamu hilo mapema. Ndio maana nimesema hii ni special kwa client. Bila shaka umejifunza na sasa utatunza siri zako ili mwili wako uweze kuwa vizuri. Ni Joseph Mloka, Diabetes Advisor.